إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri, na haya yatakayezungumzwa tuweze kuyaingiza katika matendo yetu ya kila siku. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ambayo nimeombwa niuhudhurishe kwenu ni maudhui muhimu sana katika zama tulizonazo. Ni maudhui ngumu ambayo sintoweza kuiwasilisha yote kwa muda mfupi wa mhadhara wetu, lakini nitatoa tu points chache ambazo zitatusaidia kuielewa vizuri. Maudhui muhimu na wengi wetu saa nyingine tunaidharau, lakini hatari yake katika mujtamaa wetu kama Waislamu ni kubwa. Maudhui ambayo nimeomba nizungumze ni uzufu shababu ani zawaj al-asbab wal ilaj. Yani uzuf ni ile unwillingness, yani kutotaka vijana, kutotaka, kujitenga, kukataa kuoa au kuolewa. Kwa nini wanakataa na ni nini suluhisho la tatizo hilo? Hiyo ndio maudhui ambayo ningependa kuizungumza. Ndugu zangu, hii ni miongoni mwa mada muhimu sana katika zama tulizonazo, kwa sababu hili tatizo ni janga la dunia. Yaani dunia nzima inahangaikia tatizo hili. Imekuwa sio tena ni kama kesi moja, wataalamu wanasema ni phenomena, yani ni dhahira kubwa ambayo imeenea katika ulimwengu wote. Mimi binafsi katika DM yangu nina maswali mengi, lakini na message nyingi sana zimetoka kwa watoto wa kike wakizungumzia kwamba hawataki kuolewa, hawaoni umuhimu wa kuolewa, wanahisi kuolewa ni kuharibiwa maisha. Kila mtu anazungumza kwa sababu zake, lakini wote wanalenga katika lengo la kuonyesha taasisi ya ndoa sasa hivi imekumbwa na mtihani mkubwa sana, kiasi cha kwamba binti anaona ni bora aishi bila kuolewa. Statements kama hizi ni lazima tuzichukulie kwa uzito, hazitoki hivi hivi, lazima kuna asbabu. Kiachilia mbali, kuna baadhi ya vijana wa kiume nao ambao wanasema hakuna sababu ya kuoa kama tutavyokuja kuona. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunalo. Tafiti mbalimbali zinaonyesha takwimu za kutisha za vijana wenye fikra za kukataa kuoa au kuolewa. Hizi ni tafiti rasmi, na vijana wetu wa Kiislamu na vijana wa jamii yetu ni sehemu ya tatizo hilo. Kwa hiyo lazima tulizungumzie ili tuangalie tunapataje ufumbuzi. Ndugu zangu, kabla hatujaingia katika tatizo hili, tuangalie kwanza ile Islamic perspective kuhusiana na ndoa, yani mtazamo wa ujumla wa Uislamu kuhusiana na swala zima linahusiana na ndoa. La kwanza tuelewe, ndoa ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wake takriban wote. Ni jambo ambalo alilifaradhisha kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad arsalna rusulan min qablik, ewe Muhammad, tuliwatuma mitume kabla yako. Waja'alna lahum azwajan, na tukawajalia mitume hao wakawa na wenza wao, wa dhurriya, wakawa vile vile wana kizazi. Kwa hii ni sunna, sio ilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mitume wote waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na sunna hii. Lakini ndoa katika Qur'an Allah ameilinganisha au ameifananisha au ameiunganisha na uwezo wake na dalili za kuwepo kwake. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Katika alama za kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbia kutokana na nyinyi wenza wenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu, Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika alama hizi za ndoa kuna dalili za wazi wazi za watu wenye uwezo wa kufikiri kuhusiana na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa swala la ndoa katika Uislamu lina uhusiano na kudra na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea akawakuta vijana wamekaa maskani. Naelewa nini maana maskani? Kwenye vikao vya vijana. Akaona asipite mpaka atoe nasaha. Akawaambia, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul baa, yeyote yule atakayekuwa na uwezo, falyatazawaj, basi na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu mtu akioa atainamisha macho yake chini, wa ahsan lilfarji, na atalinda utupu wake kutokana na uchafu. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, na yule ambaye hana uwezo basi ajilazimishe kufunga. Wanachuoni wa Kiislamu walipozungumzia nini maana ya uwezo, walizungumzia uwezo upo katika maeneo mawili. Uwezo wa kimali, kifedha, source of income, kuwa na chanzo cha mapato ambaye kinaweza kikamendeleza yeye pamoja na mwenzake. Huu ndio uwezo uliokusudiwa hapa. Na uwezo wa pili ni uwezo wa afya, kwamba anaweza akaoa na akaishi na mke wake kama ambavyo tunafahamu. Hizi ndio sababu mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza. Lakini kama mtu sababu hizi mbili zote hana, akampa njia mbadala, afunge, ajilazimishe kufunga, ima Jumatatu na Alhamis au siku zile nyeupe, au afunge funga ya Nabii Allahu Daud, siku moja anafunga, siku nyingine anafungua. Almuhimu ajilazimishe na kufunga kama hana uwezo wa kwa. Hii ni sunna iliyoelekezwa na kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, ndoa ndiyo tofari la mwanzo la kujenga jengo, ndiyo taasisi ya mwanzo inayojenga mujtamaa. Umma wa Kiislamu hauwezi kupatikana bila ndoa. Umma ni jengo kubwa ambalo linajengwa kutokana na taasisi ndogo sana ya ndoa. Kwa hiyo tofari la mwanzo linalojenga umma wa Kiislamu ni lazima lipitie katika ndoa. Hii ni kuonyesha umuhimu wa taasisi hii na ibada hii muhimu ya ndoa. Ndugu zangu, chanzo cha tatizo ile ambayo tunalizungumzia leo lilianza lini? Halikuanza juzi kama tunavyodhania. Limeanza muda mrefu, limekuwa na mkakati wa muda mrefu, na hapa tulipofikia ni matokeo ya mkakati uliofanywa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Baada ya kuanguka daula ya khilafa ya Kiislamu mwaka 1924, kilichofuatia baada ya hapo ilikuwa ni vita vinavyoitwa al-Ghazw al-Fikri, vita vya kifikra. Na makusudi yake ilikuwa ni vita vya kumuondoa Muislamu katika misingi ya Uislamu kifikra. Asiwe Muislamu ambaye anajitambua kama yeye ni Muislamu na anaishi katika misingi ya Kiislamu. Hii vita maarufu inafahamika na ilianza baada ya kuanguka kwa khilafa ya Kiislamu. Ilikuwa ni vita dhidi ya utamaduni wa Kiislamu. Yaani ilikuwa kinapigwa vita ni ule utamaduni, culture ya Kiislamu, ili iondolewe katika maisha ya kila siku ya Muislamu. Mbinu mbalimbali zilitumika ikiwemo kuandaa mitaala ya mashule kuweza kuwafundishia vijana hasa wa Kiislamu ili kuwatoa katika ile misingi ya dini tukufu ya Kiislamu. Tumika vyombo vya habari, zikatumika sera za kisiasa za kimataifa. Ala kuli hali ilikuwa ni vita kubwa na pana iliyoendelea kwa muda mrefu. Mwaka 1960 ilikuwa ndio mwanzo wa vita kali dhidi ya familia, dhidi ya familia na taasisi ya familia. Hii vita ilianzishwa na dini au na wanaharakati ambao wanajiita feminism, wanaopigania haki za wanawake. Na hapa kwetu vile vile wapo katika jamii zote, na wanajidhihirisha kwamba wao ni wanaharakati wanaopigania feminism. Ilianza wakati huo. Mama wa harakati hizi anaitwa Betty Friedan, ni Mmarekani ambaye aliandika kitabu The Feminine Mystique mwaka 1963, na ndio kitabu ambacho kilikuwa kinatumika kutengeneza sera za harakati za feminism.
Aliandika katika kitabu chake, The Woman in the House is Living in the Concentration Camp, kwamba mwanamke nyumbani au mke nyumbani kwake anaishi katika jela, anaishi katika kambi ya adhabu. Na mule ndani akaelezea mambo mengi ambayo mwanamke anayafanya. Anaamka asubuhi, anasafisha nyumba, anaosha vyombo, anasafisha watoto, anapika sijui breakfast, sijui anaandaa nguo, sijui anafanya nini. Anasema yote hizo ni amali, ni vitendo vya concentration camp, jela, mfungwa katika jela ya mwanamume. Kitabu hichi kikaenea, kikauzwa millions ya copies ya kitabu hicho, na kikaenea ulimwenguni na kikatengeneza wave, wanaita mawimbi ya wanawake kuanza kudai haki zao na kuona kwamba kuwa nyumbani ni sehemu ya udhalili na ni sehemu ambayo wao hawastahiki kuwepo. Hii ikabadilisha mindset za wanawake wengi, wakiwemo wanawake wa Kiislamu ambao hawana misingi mizuri ya dini yao, wakajihisi kwamba Uislamu unawakandamiza kwa hizo shughuli ambazo wanazifanya wao kama wanawake. Misamiati kama housewife ilikuwa inaonekana ni jambo la aibu, na mpaka sasa hivi wanawake wanakimbia kusema mimi ni housewife. Anaona kama ni neno baya, jina baya hivi, hana elimu, hajasoma, dhalili, amekaa nyumbani tu. Wengine wanamuita goalkeeper, anamngojea tu mume aje adake magoli yale, pesa mfuko, sijui na nini. Subhanallah, misamiati mibaya mibaya ikawa inatolewa katika kazi ambayo ni muhimu kwa mwanamke, alikuwa anatakiwa ajifakharishe nayo kwamba mimi ni mama wa nyumbani, nasimamia nyumba yangu, ni mkurugenzi katika nyumba yangu, ni CEO wa familia yangu. Lakini ikapandikizwa katika fikra zao na kubadilisha kwamba ukiwa ni housewife basi wewe hukusoma, hukumaliza darasa la saba yani, lakini umesoma utakuwaje housewife bana? Lazima uwe na ajira, utoke ukaajiriwe ufanye. Ndio fikra za kimagharibi zilianza wakati huo na zimeenea na mpaka sasa hivi zimetufikia. Kwa hiyo ikawa ni msamiati mbovu, lakini harakati hizi hazikuishia hapo tu, zikaingia mpaka katika masuala ya reproductive health, masuala ya uzazi. Ukiangalia vitabu vya feminism wakazungumzia kwamba wanasema wenyewe, slogan yao inasema my body my choice, mwili wangu na mimi mwenyewe na uchaguzi wangu katika mwili wangu. Na wakazungumzia mpaka haki ya mwanamke kuzaa au kutokuzaa, kukubali mimba au kutokubali mimba, na wakaipigania haki hiyo mpaka sheria za masuala ya abortion na mengineyo na nini zikawa zimepitishwa, kwa sababu ni haki ya msingi ya mwanamke. Mimba inapita katika mwili wake, kwa hiyo ana haki ya kuikubali, ana haki ya kuikataa, ana haki ya kuchagua anachotaka kuwa katika mwili wake. Yani imefikia katika stage kama hizo, na nchi nyingi zimepitisha sheria ya aina hiyo, na wako wanaharakati katika nchi yetu ambao mpaka leo wanazungumzia, na mimi nimewasikia katika social media, katika vyombo vya habari wakizungumzia mwili wangu chaguo langu. Haya ni maneno yanazungumzwa, unaweza kuwa tunayadharau, lakini nyuma yake kuna movement kubwa ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikiwa. Kutokana na research ambayo nimeifanya kupitia artificial intelligence, sawa, siku hizi tuna artificial intelligence, ChatGPT, inasema wanawake milioni 73, milioni 73 duniani kote wamefanya abortion katika mwaka wa 2024. Yaani watoto milioni 73 wameuawa. Yaani ni zaidi ya Tanzania yote plus Rwanda sijui na Burundi, wote wameuawa kupitia nini? Haki ya mwanamke kumiliki mwili wake na kufanya abortion. Na kwetu hapa katika nchi yetu wapo wanazungumza masuala hayo wazi wazi, bayana. Hii inatisha ndugu zangu, watu milioni 73. Hii hata vita ya kwanza ya dunia na ya pili ya dunia hawakufa watu kiasi hichi, lakini wamekufa katika mwaka mmoja 2024. Hiyo ndo haki ambayo inapiganiwa kuhusiana na swala zima la wanawake. Fikra hizi kidogo kidogo zikawa zinapenya kwa vijana wetu. Wengi utasikia wanazungumza ndoa bwana, it's just a paper. Just a paper. Yaani karatasi tu ile unaandikiwa hivi, lakini ndoa bwana ni makubaliano kati ya kijana na msichana, wanapendana, wamekubaliana, it's over. Hiyo ndo maana ya ndoa. Kwa nini just a paper kuandika? Kwa nini watu wasio na mahusiano tu? Fikra za kwamba ndoa ni karatasi tu, inahalalishwa na karatasi, Lakini ukweli ni kwamba ni mahusiano tu kati ya watu wawili walioridhiana wanaishi pamoja, inapenya kwenye vijana wetu hivi sasa hivi wa vyuo vikuu. Na mimi nazungumza na vijana wengi sana, na kuta wengi wanazungumza maneno yenye maana hii kwamba mbona watu wamekubaliana wanaishi pamoja, Kwa lazima kuwe imeandikishwa, lazima iwe nini? Fikra zinapenyezwa katika hali kama hiyo. Ndugu zangu, vijana wengi wanakimbia, na hususan vijana wa kiume wanakimbia commitment katika ndoa, na ndio maana wanatafuta njia za kuhalalisha, kukidhi matamanio yao, kuishi na mabinti bila ya kuwa na aina yote ya commitment. Ndio maana inakuwa kuna mahusiano basi yakimalizika yamemalizika. Na haya tunayaona ndugu zangu yanapandikizwa katika jamii. Ukiangalia watu wanaojiita wasanii ndio wanavyoishi hivyo, hamna ndoa pale, na ndio wanaitwa stars katika jamii zetu, kwamba sisi tuwaige. Watu wanaishi miaka yote unawaona kabisa, lakini hawakuoana. Kwa nini? Sasa bado tunaendelea kujuana, sawa, kufahamiana. Na hii inapenya kidogo kidogo kwa vijana wetu ambao wanawaona wale kwamba ndio mfano wao wa kuwaiga. Kwa nini tukimbilie katika commitment wakati bado labda wadogo hatujifahamu? Tuishi kwanza, halafu baadaye kabisa huko ndio kiamua basi. Ndio maana watu wanaoana wana watoto watatu, wanne, watano, wakubwa tu ndio wanafunga ndoa, lakini wameishi miaka yote hiyo pengine. Hizi ni fikra ambazo zinapenyezwa kwa vijana kuhusiana na swala zima la ndoa. Ndugu zangu, katika tatizo hili linasababishwa na factors kubwa tatu ambazo nitazungumza kama muda utaniruhusu. Ya kwanza, factor ya kwanza ni factor ya culture, utamaduni au identification. Sisi ni kina nani? Culture yetu ni ipi? Hili ni swala la msingi sana. Sasa culture ni factor ya mwanzo inayosababisha matatizo hayo. Wengi wetu kwa bahati mbaya kama Waislamu hatukuusoma Uislamu, hatutaki kuusoma Uislamu, hatuufahamu Uislamu. Tunaishi maisha yetu kama tunavyotaka sisi wenyewe kuishi, si kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Sasa mimi Muislamu bwana, lakini wallahi maisha yako yote asilimia zaidi ya 85 huishi Kiislamu. Uislamu sio jina. Uislamu ni culture, ni identification, ina misingi yake, unatakiwa uishi kama Muislamu. Kwa wengi wetu tuna tatizo kubwa la identification. Tunasema ni Waislamu, lakini ukichunguzwa maisha yako, ukijichunguza mwenyewe, ukaingiza ukayascan maisha yako, wallahi asilimia zaidi ya 80 uko nje ya Uislamu. Sasa ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Hatutaki kuusoma na kuufahamu Uislamu, bali tunaishi wengine katika mila na desturi tulizolelewa na wazazi wetu, bila kujali kwamba hii mila iko sahihi, inafuatana na Uislamu au haikubaliani na Uislamu. Tunavyowalea watoto wetu, unawapeleka kwenye shule gani? Wazazi wengi sana watoto wao wanapeleka katika shule ambazo zina perform vizuri bila kujali akhlaq. Inatoa ile inafaulisha yote bana. Peleka mtoto pale. Akhlaki anasomeshwa nini? It's not important hiyo bana. Ndani atafaulu. Ndio mitazamo yetu, bila kujali kwamba kuna shule ambazo zinafundisha maadili na ndio kitu cha muhimu. Mtoto atafaulu na A zote, lakini kama hana maadili it's nothing. Hamna alichokipata. Jana kulikuwa kuna mada imezungumzwa hapa ya akhlaq, ya maadili, na tumeona umuhimu wake. Mtu asiyekuwa na maadili hana thamani yote, hana value yoyote katika mujtama. Kwa hiyo hata shule tunazowapeleka watoto wetu ni shule ambazo ziko kinyume na utamaduni wetu kama Waislamu. Tunafanya biashara zetu kinyume na Uislamu, mahusiano yetu hali kadhalika. Hali kadhalika ndoa zetu tunaziendesha kwa utashi wetu na sio kama alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafunga ndoa, shekhe akishafungisha ndoa, mkimaliza pale basi ndoa inaendeshwa kwa fikra zangu na mudi yangu. Sio ukasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza vipi hakuna. Na ndio maana matatizo ya ndoa yamekuwa mengi, kwa sababu watu hawajui haki zao. Mume hajui haki ya mke wake, mke hajui haki ya mume wake. Ukisikiliza kesi za wanandoa, saa ingine unashindwa kuambia tu, hebu nyinyi wajinga ondokeni hapa. Unabidi wasikilize tu. Mambo ya kipuuzi kabisa wanayozungumza mule ndani. Mtu hajui hata zile simple, zile haki za msingi za mwanzo kabisa za mke wake hazifahamu. Yeye maadamu kaambiwa rijal qawwamuna ala nisa, kashika hiyo hiyo tu. Atamdhalilisha na mwanamke naye hajui haki ya mume wake ikoje. Sasa haya ni matatizo yapo katika ndoa, katika moja katika taasisi muhimu kubwa ambayo ilipaswa Waislamu waiendee wakiwa na ilmu, lakini subhanallah wengi wanaingia katika ndoa wallahi hawafahamu zile basics zinazohusiana na masuala mazima ya ndoa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uislamu umekamilika. Tunatakiwa tupate yote kutokana na dini tukufu ya Uislamu. Hii ilikuwa ni factor ya kwanza. Factor ya pili ni factor ya kiuchumi, economic factor. Utamaduni wa kimagharibi ambao umeingia katika maisha yetu ni utamaduni ambao unaabudu kitu kinachoitwa material thing. Wote nadhani tunakubaliana hili jambo. Leo katika jamii yetu, ili uheshimiwe, ili uwe na thamani, ili usikilizwe, uwe mtu wa maana, unatakiwa umiliki nini? Cash. Sawa eh? Ukiwa na hela shekhe, hata ukizungumza joki ya kipumbavu watacheka watu, point. Sawa eh? Lakini umezungumza utumbo mtupu yani. Hakuna mtu, lakini kwa sababu jamii inakupa nafasi, unathaminiwa kwa sababu ya material thing. Mtu mwenye values, yani mwenye akhlaq, lakini hana pesa, huyu bwana mhangaikaji tu. Sawa eh? Anachukuliwa kwa wepesi wepesi. Hii ni misingi ya kimagharibi na sio misingi ya Kiislamu. Uislamu haupimi watu value za watu kutokana na anachokimiliki, bali unapima value ya mtu kutokana na character yake, shakhsia yake, akhlaqi yake, tabia yake, mtazamo wake. Hivi ndio vitu vinampa mtu thamani. Lakini leo tumechukua utamaduni wa kimagharibi katika kuwapima watu na kupima thamani zao. Leo mtu anapimwa kwa simu ya mkononi. Sawa, aina gani ya simu anayo? Latest kabisa, iPhone latest kabisa, huyu bwana mashallah yani. Lakini ukiwa na simu ya kitochi ile thamani yako inakuwa sawa sawa na simu ya tochi. Hata kama una tabia nzuri na maadili mazuri ndio ulivyo. Unapimwa kutokana na gari, nyumba na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo vinapandikizwa katika vichwa vya vijana wetu wa kike na wa kiume, kiasi cha kwamba wanapokuwa wanamvalue mtu hawamvalue kwa character yake, wanamvalue kwa what he has, anamiliki nini, which is wrong, sio sahihi katika Uislamu, lakini ndio culture ya kimagharibi ambayo tumepandikiziwa katika vichwa vyetu. Hadithi ya Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ta'isa abdu dinar, amekula hasara na ameishi maisha ya dhiki, taasa, ya shida, ya stress, ya mawazo na fikra, mtu anayeabudu dhahabu. Ta'isa abdu dirham, amekula hasara mtu anayeabudu fedha. Ta'isa abdul khamisa, amekula hasara mtu anayeabudu brandi, fashion, muonekano mbele ya watu. Mambo matatu muhimu sana, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekula hasara maana anaishi maisha ya shida, ya dhiki, kwa sababu anafukuza dhahabu, anafukuza fedha, anafukuza muonekano na brandi na kila kitu, lakini amesahau vitu vingine. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakizungumzia material thinking, watu wanafikiriaje kuhusiana na masuala ya kimaterial. Ndugu zangu, mabinti wengi na wazazi wao ambao wameathiriwa na hizi fikra, na wote tumeathiriwa, hamna mtu anaweza kujitoa, wakaona katika masuala ya ndoa, kwanza kwa upande wa binti, kwanza binti lazima asome. Asome vipi? Yaani ile kufikiria kuolewa awe na degree moja. Kwa nini? Ili sasa awe elimu yake imepanuka, ana uwezo wa kujitegemea. Lakini actually nyuma ya thinking hiyo ni material thinking, sio kitu kingine. Si vibaya, sisemi kwamba vibaya mtoto kusoma, la, lakini kinachotusukuma ni kweli binti kusoma au ni kwa sababu za kiuchumi? Wengi ni kwa sababu za kiuchumi. Sasa ngoja kwanza apate na ajira, ajiriwe kidogo, kwa sababu hata akija kuolewa mume wake akimwacha, unatanguliza mbele, una project kwamba ataachika. Yani mume wake akimwacha awe na kitu cha kufanyia kazi, awe na ujuzi wake, awe na elimu yake. Sawa, yani tayari umesha project kwamba ataolewa, ataachwa. Sawa, awe na kitu. Of course kuna ukweli ndani yake, kwa sababu kweli wanaume wanaacha ovyo, wanamchukua binti amsomeshe, alikuwa anasoma, sasa utasomea nikikuoa, akifika na kane miaka miwili anamwacha, hana ujuzi wowote, anamtelekeza. Kweli inawezekana kuna sababu zilizopelekea watu kufikiria hivi, lakini ukweli ni kwamba nyuma yake kuna msukumo wa kimaterial. Sasa msichana mpaka amalize chuo kikuu tayari apate ajira kidogo, ajielewe, sawa, awe na vitu vyake, ni takriban umri wa miaka mingapi? Nakuambia 25, 26, sawa, ndio anaanza kufikiria sasa kutaka kuolewa na vitu vinginevyo. Tumepeleka umri wa kuolewa binti mbele kwa Kwa sababu ya misingi ya kimagharibi ya kuangalia material things. Kwa hiyo miaka 25. Lakini vile vile huyu binti anaposoma chuoni kule anakuwa na expectation kubwa kuhusiana na huyo husband to be kwa vigezo vya kimagharibi. Sasa mimi nimesoma, nimemaliza degree yangu, sijui chuo kikuu cha wapi na nini. Kwa hiyo atakayenioa ni lazima aje kuwa na degree kama mimi, lakini lazima awe amejiestablish, yani tayari ana kazi yake, ana biashara yake, ana nyumba amejenga, ana gari ya kutembelea. Expectation anazo. Zote ni expectations za kimaterial. Wachache ambao wana expect kwamba ni awe mcha Mungu, sijui awe nini, hizo ni zinakuja, lakini ndogo sana. Nyingi kubwa ni zile zinazotokana na tamthilia za Mexico, tamthilia za Korea, tamthilia sijui za Brazil, sijui za Kituruki. Wanaangalia pale watu wanafeki maisha, na yeye ana adapt maisha yale ya tamthilia, analeta kwake, bwana mimi natakiwa niwe kama yule binti anavyolewa, naishi maisha yale yale, nyumba ile ile, gari ile ile, subhanallah, vitu tofauti. Haya ni mambo imagination watu wameyatengeneza, lakini wewe unayachukulia kwamba ndio life. Unaweka maisha yako pale kiasi kwamba fikra hizi zinawapelekea wasichana wengi kufikia sehemu sasa ya kuona kwamba kama hatopata mtu aina hiyo ni bora asiolewe. Na kusema kweli lilikuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii tunayoishi. Ndugu zangu, wakati huo huo wazazi, kwa sababu binti yao wamemsomesha kwa gharama kubwa, unapotaka kwenda kuoa pale, ile mahari yenyewe wanasema mahari imeenda shule. Sawa eh? Nadhani sasa imeenda shule, mnafahamu maana yake. Yaani mahari nzuri hasa. Sasa bado yale maandalizi mengine yanayohusiana na ndoa. Huyu kijana upande wa pili huku ndio anatarajiwa muoe huyu binti, na expectations za binti na familia ya binti iko hivi. Unadhani ni vijana wangapi ambao watakuwa na uwezo wa kwenda kuapproach katika familia aina hii? Hii ni tatizo lipo katika jamii yetu. Inawezekana halijafanyiwa utafiti wa kina, lakini ni ukweli, ni indicator isiyokuwa nzuri kwa jamii yetu kama Waislamu. Upande wa pili, ili kijana afikie expectation hizo, inabidi naye ajiandae sana, ajiandae zaidi ya binti. Na ndio maana vijana wengi ambao tumewahoji katika semina mbalimbali wanakuwa na kitu kinachoitwa sio wasiwasi. Wasiwasi ni kitu cha kawaida kwa kijana kuingia katika ndoa, ni jambo la kawaida, natural thing. Wanakuwa kuna kitu kinaitwa phobias, anaogopa kitu ambacho hakielewi. Sasa bwana, mimi sijui kama nitaoa bwana. Kwa nini? Anafikiria yale mambo yote kama anaweza akayafikia. Wengi katika vijana wanafikiria hivyo kwa sababu ya nini? Ya misingi iliyowekwa na hizi nadharia za kimagharibi. Kwa hiyo kijana mpaka anafikia kuoa miaka 30, 35, anakimbilia kwenye 40, ndo amejikamilisha kamilisha sasa, anasema hapa naweza nikaenda nikaoa nikakaa vizuri. Lakini kwenda kuoa huna kitu chochote, ndo unaanza maisha. Nyumba tu ya kupanga, sijui vyumba viwili, sawa, hata pikipiki huna. Sasa tayari kuoa katika misingi kama hii, unaona kama nitakataliwa tu. Kwa sababu gani? Misingi iliyowekwa katika jamii yetu, vitu ambavyo sio sahihi, kusema kweli, sio sahihi katika utamaduni wa Kiislamu. Kwa vijana wengi wanajizuia na swala zima la kuoa, lakini kwa bahati mbaya hawajizuii na zina, kwa sababu haya ni matamanio hapo katika nafsi ya mtu. Anajizuia kuoa lakini hajizuii na zina. Kwa hiyo zina anaendelea nayo, swala la kuoa akiendelea kulifikiri na akiendelea kulifanyia kazi. Na kuna wengine wana msemo mbaya kabisa, wanasema kwa nini ufuge ng'ombe wakati kila siku unaweza kupata maziwa? Kwa nini ufuge ng'ombe? Una maziwa kila siku unapata, una haja ya kuwa mfugaji? Haya maneno yanazungumzwa ni kwa sababu ya fahisha iliyoenea katika mujtama. Vijana zina anaipata, kwa nini aingie kwenye stress, commitment, atafute mahela, sio atafute nini? Hafanyi hivyo vitu. Kwa sababu gani? Anaona zinaa imeenea na anaipata. Hiyo ilikuwa ni factor ya kwanza ya kiutamaduni. Factor ya pili ni ya social factor, ya kijamii. Takwimu zinaonyesha kukithiri kwa idadi ya talaka, magomvi na uhasama baina ya wanandoa. Leo ndoa nyingi sana zinavunjika mapema sana. Na sisi wote ni mashahidi katika familia zetu. Tumefungisha ndoa mwaka jana, mwaka huu haipo tena. Ndoa zinavunjika biatfahil asbab, yani kwa sababu za hovyo kabisa. Kwa sababu watu hawana elimu ya dini ya kumtambua Mwenyezi Mungu, wanaachana. Hii ni swala la kijamii, na hili linapelekea kuwa na mtazamo hasi, yani negative opinions kwa vijana kuhusiana na swala zima la ndoa. Hawa vijana wanaishi katika nyumba zetu, wanaona Abo yake na hoya yake wanavyogombana kila siku, ugomvi hauishi. Anaamua ana escape, anakwenda pembeni, anakwenda kwenye maskani, anakwenda wapi, wananuniana, hawazungumzi, matusi, sijui nini. Na huyu kijana anakuwa na huyu binti anakuwa. Sisi ndio tunakuwa mfano mbaya kwa watoto wetu kuchukia ndoa. Haya, wameachana hawa wazazi wawili, wameachana, lakini wanasemana vibaya, wanachukiana chuki kubwa kabisa. Mtoto yuko katikati yao, akienda huko anasikia maneno, akienda huko anasikia maneno. Huyu kwa vyovyote vile atatengeneza msingi wa hovyo sana kuhusiana na ndoa. Sasa mimi sina haja ya kuolewa au sina haja ya kuoa. Hawa nyumbani nawaona, dada zangu nawaona, ndoa zao zinavyovunjika, utaniambia nini? Kwa hiyo jamii yetu, masuala ya kuvunjika kwa ndoa ndio sababu kubwa inayopelekea vile vile vijana kuogopa kuingia. Mimi kuna mabinti wengi nimeongea nao, wallahi wanazungumza wazi. Sasa mimi anakupa mfano mtoto wa shangazi yangu, si mtoto wa nani yangu, si mtoto wa nani wangu. Yaani anakupa mifano karibu 7 ya ndugu zake ambao
Ya ndugu zake ambao msingi isiyofahamika, wamewachwa na watoto, wameachwa vibaya vibaya, familia zimegombana. Hii inapelekea nini? Hawa vijana binti wanasema kwamba mimi sioni sababu ya kuingia katika stress. Kwa nini nijiingize kwenye stress haya ya ajabu ajabu? Sasa utafanyeje? Utakaa hivyo hivyo? Sasa sijui bana. Hana option, hana njia ya kwenda. Lakini ukweli ni kwamba sababu zimepelekea kufikia hapo. Mabinti wengi wamekosa imani na masuala ya ndoa. Na nina message nyingi sana ilikuwa ni yangu nizisome mbele, lakini muda hauruhusu. Sasa nini cha kufanya? Kwanza, kuna umuhimu mkubwa sana kupitia kongamano hili Ad-Dinu Nasiha, kuweka mipango ya sisi kusoma dini yetu, pamoja na umri tuliokuwa nao, kazi tulizonazo, lakini kuwe kuna mpango wa kusoma dini yetu, kusomesha watoto wetu. Tuandae semina za vijana kuhusiana na mambo ya ndoa. Wallahi vijana wanaingia katika ndoa kama nilivyosema, ABC za ndoa wallahi hazifahamu kabisa. Ni siku ile anapofungishwa ndoa ndo anapewa nasaha na shekhi, labda ndo amesikia kwa mara ya kwanza haya na hadithi. Siku hiyo asikii kitu chochote, yuko kwenye hali nyingine. Lazima ziwepo seminars. Alhamdulillah, mimi nakumbuka nilifanya semina katika ukumbi huu, lakini ilikuwa ni watu wachache, vijana wachache sana wa kiume, kuhusiana na masuala ya ndoa. Mimi niko tayari kufanya hiyo shughuli na wako mashehe wengine inshallah. Mimi ni certified trainer wa masuala ya kijamii, nimeyasomea na shahada nazo, na nafanya training na natoa shahada. Sitangazi biashara, nafanya free of charge. Niko tayari kama vijana watakuwa wako tayari, kabla ya kuingia katika ndoa tuweke program za kusomeshana. Hii itatusaidia sana. Malaysia miaka 25 iliyopita hali ilikuwa mbaya sana ya jamii ya Malaysia, lakini wakaamua kuweka shule za kusomesha ndoa. Huwezi kufunga ndoa, kijana hawezi kuoa au binti kuolewa mpaka akasome miezi 6, anapewa na certificate. Akija kwa shekhe anaambia unaye certificate ya kusoma? Ah, bado sijasoma. Rudi mkasome kwanza. Kwa sababu ikiwa wewe kuendesha gari tu unapewa license, unaonyeshwa alama, sijui inaonyeshwa kushoto, hii simama hapa kuna wanyama, hapa sijui kuna nini, gari itakuja kuwa kuendesha taasisi muhimu kama ndoa. Ni lazima mtu aelewe misingi, na hii itasaidia sana. Leo tunapozungumza, Malaysia ni katika nchi za Kiislamu ambazo zinaongoza kwa family stability, utulivu wa kifamilia baada ya miaka 25 30. Kwa hiyo si hatujachelewa, tunaweza tukaanza kutoa mafunzo yanayohusiana na masuala haya yanayohusiana na ndoa ili vijana wahamasike kuingia katika jambo hili. Jambo la pili, masuala ya kiuchumi. Katika Uislamu lazima tuweke yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hapimwi thamani yake kutokana na uchumi, anapimwa kutokana na karakta yake. Na tuwe na yakini na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa ankihul ayama minkum wasalihin, waozesheni mabinti zenu wasalihin, na waja wema, min ibadikum wa imaikum, kutokana na watumwa wenu na mabinti zenu. In yakunu fuqara, kama hawa wanaozeshwa wakiwa ni maskini, yughnihimillahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawatosheleza kutokana na fadhila zake. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu na tajiri. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wakiwa ni mafakiri, Allah atawatosheleza, ghina, kuwatosheleza kile wanachokihitaji. Kwa hiyo swala la kusema kuogopa ndoa kwa sababu ya kipato unakwenda kinyume
na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndio amekafil kwamba oa, mimi nitakupa. Utakuwa unamfuata Iblisi, kwa sababu Iblisi siku zote anaahidi umaskini. Mwenyezi Mungu anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anawaahidi umaskini, wa ya'murukum bil fahsha, anawaamrisha kufanya zinaa. Acha kuoa, fanya zina. Kwa nini ufuge ng'ombe, maziwa yapo? Anakuamrisha kwenye uchafu, kwa sababu ukitaka kuoa utafilisika, utakuwa una hela. Kwa hiyo anakutishia umaskini. Kwa kijana anayeogopa kuoa kwa sababu ya hali yake ya umaskini, aelewe kwamba yeye amekuwa ni mteja wa Iblisi, kwa sababu anamtishia na amekubali tishio hilo. Hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu aina tatu ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almujahidu fi sabilillah, yule anayepigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmukatibu alladhi yuridu alada, na yule mtumwa ambaye anataka kujikomboa kutoka katika utumwa. Wanakihu alladhi yuridu alafaf, na anayetaka kuoa kwa ajili ya kulinda heshima yake. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea kwamba atawasaidia, ni lazima awasaidie. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu Waislamu kuliangalia swala hili la kiuchumi kwamba sio kigezo kinachomfanya kijana asiingie katika ibada ya ndoa. Na vijana wengi ambao wanasema hivi, mimi nilikuwa na wahoji, wallahi ukiangalia simu yake ya mkononi, yani simu ya kisasa kabisa, ukimuuliza anatumia bando kwa siku shilingi ngapi, anakuambia shekhe shilingi 7,000, 8,000, sawa. Sasa unaogopa nini kuoa ikiwa una uwezo wa kuweka bando tu ya kuchat shilingi 7,000, 8,000? Ukiongeza kidogo kipato chako utakuwa na uwezo wa kuishi na mwenzako. Uoga tu ni ile phobia ya kuoa inatokana, lakini hali za kiuchumi zinaruhusu. Sio kwamba watu wako hoe hai sana, la, ni uoga ambao unaoingia baadhi ya vijana katika jambo hilo. Nimalizie mwisho na social factor kwamba sisi wazazi ni lazima tuwe mfano mzuri katika ndoa zetu. Hata kama tunagombana tukajifungie chumbani. Sasa hizi tamaduni za kimagharibi sio za kimagharibi, za Kiislamu. Haikatazi kugombana katika ndoa, mwezi mkaishi tu maisha siku zote, kuna magomvi, kuna maneno, lakini msiyafanye mbele ya watoto, msiyafanye hata kama wamekuwa wakubwa, kwa sababu mnawapa negative impact katika maisha yenu ya ndoa. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuwe ni mfano mzuri kwa mabinti zetu, lakini tudhihirishe hali za ndoa zilizofanikiwa. Sawa, eh? Zile cases za ndoa ambazo watu wameishi kwa furaha, wameishi miaka 30, miaka 20, wanafurahi, wana watoto, bado wanapendana, hazizungumzwi. Inazungumzwa matatizo tu, talaka na vitu vingine, lakini zile ndoa ambazo zimefanikiwa hazizungumzwi. Kwa hiyo watu vijana wanakosa kupata mifano mizuri ya ndoa ambazo zimefanikiwa. Tuwe karibu na vijana wetu, kuwapa mafunzo na skills mbalimbali zinazohusiana na ndoa. Mama anakaa na binti yake, baba anakaa na kijana wake wa kiume, unampa mawaidha, mafunzo yanayohusiana na ndoa, kuwawekea malengo ya kufikia ibada hiyo ya ndoa. Yote haya ni mambo ambayo yanahitajika yafanyike ndugu zangu, ili kuondoa tatizo hili la al-uzuf min az-zawaj, watu kujitenga na kuoa. Nimetaja sababu, lakini vile nimetaja njia inaweza kutusaidia kufikia katika kutatua tatizo hilo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe amenijalia nimefikisha haya, na kama kuna sehemu nimekosea basi mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.